Ili kuweza kuanzisha biashara ya kuku, tumeeleza kwamba lazima uweze kutambua bidhaa mbalimbali ambao kuku inaweza kukuletea na unaweza kufanyia biashara kirahisi katika eneo unayoishi, kwa sababu ufugo ni mali, ufugo unalipa, ufugo ni ajira halisi, ajira ambayo inaweza kukusaidia na inaweza kukupa nafasi ya kuweza kutajirika haraka ikiwa utaweza kutambua nini watu wa eneo yako wanafurahia kutoka kwa ndege hii, ndege kuku, itaweza kukutajirisha na kukupa furaha. Sasa utaweza kutambua bidhaa mbalimbali inayotokana na kuku. Bidhaa ya kwanza ambayo kuku inaleta katika soko la biashara ni nyama ya kuku. Nyama ya kuku watu wengi wanaipenda, wanakaribisha wageni, wanaleta nyama kwa watu wengi, na hivi kila mgeni ya heshima, ikiwa kama tu hana sababu ya kutokula nyama ya kuku, anafurahia pia nyama ya kuku na anaona kwamba alikaribishwa vizuri. Kwa hivi nyama ya kuku ni bidhaa ya kwanza ambao watu wanafurahia. Bidhaa ya pili ambao pia inaendelea kuwa mzuri sana katika biashara ya kuku ni mayai. Kwa hivi mayai ya kuku ni bidhaa inayofuata ambao watu wengi wanafurahia. Mayai ya kuku wengine wanatumizia kwa chakula, wengine wanatumizia kwa kutengeneza naye dawa, hasa zaidi mayai ya kuku ya kienyeji inasaidia katika kazi mbalimbali. Kwa hivi hii ni bidhaa ya pili. Bidhaa ya tatu ni kuweza kufuga kuku na kuuzisha vifaranga ya siku moja. Vifaranga ya siku moja pia ni bidhaa ingine ambayo kuku inaweza kukupatia. Na bidhaa ya ine ni kuweza kuuzisha kuku vifaranga ya siku 28 au tuseme wiki 4 hadi wiki 5. Sasa hii ni aina ya bidhaa mbalimbali ambayo unaweza kupata katika biashara ya kuku. Sasa kazi ni kwako kuweza kutambua kati ya hii bidhaa yote ine ya msingi ambao kuku itaweza kukupatia, ya wapi unaweza kufanya biashara naye harisi haraka, ya wapi watu wanafurahia sana katika eneo yako. Kwa kufanya hivi utaweza kufanya biashara nzuri na utaweza kufaulu katika biashara yako. Kwa hivi kama ilikuwa mara yako ya kwanza kuweza kuangalia hii video, uweze kuidownload, uweze kushare na wafugaji wengine au watu ambao wanatamani kuanza biashara ya kuku, uweze pia kucomment na ujue kwamba kwa kufanya hivi utaweza kuwasaidia hasa zaidi wale wafugaji wapya ambao wanataka kufuga, kwa sababu kufuga kuku si kuishi na kuku tu, lakini unafuga kuku kwa lengo ya kibiashara, na hivi itaweza kusaidia kutegemeza uchumi ya maisha ya familia yako, hata na ni njia nzuri ya kuweza kupiga vita dhidi ya umaskini.